Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Tutakukumbuka milele. Mizizi ya wema wako haitakaa kufa. Ulikuwa zaidi ya baba kwetu. Maombi ya walemavu na wenye shida yatakulinda huko uendapo. Ulale salama Mengi, upumzike mahali pema baba. Hizo ni baadhi tu ya posti walizoandika Watanzania mitandaoni walioguswa na kifo cha ndugu Reginald Mengi. Hakika umekuwa msiba mzito kwa taifa. Simanzi, huzuni na majonzi ndio kitu pekee kilichopo mioyoni mwa wengi hivi sasa. Mengi alikuwa msaada mkubwa, alikuwa anatoa bila kujali kupoteza, alikuwa anasaidia bila kujali yeye kusaidiwa. La hasha, kila mmoja wetu hakosi jema la kumsemea. Ndugu Reginald Mengi alikuwa kama kiongozi wa serikali kwa yale mengi mazuri aliyoyatenda. Baada ya kifo chake kilichotokea usiku kuamkia Mei 2 huko nchini Dubai, tuliona familia kupitia mwanasheria wake kutangaza ratiba MsibaWaMengi tarehe Mei 3 juu ya safari ya kuleta mwili wa Mengi Tanzania, kuagwa Dar, kuagwa Moshi, ibada na kisha maziko. Mwanasheria huyo wa Mengi alitangaza kuwa familia imetia ratiba kwamba Mei 6, ambayo ni siku ya Jumatatu, mwili wa ndugu Reginald Mengi utaleta Tanzania kutoka huko nchini Dubai alipokutiwa na mauti. Mwili wake utaletwa na ndege ya Emirates. Kisha mwili huu utapelekwa kuhifadhiwa hospitalini. Kisha siku ya Jumanne ambapo itakuwa Mei 7, mwili wa Reginald Mengi utaagwa Dar es Salaam katika viwanja vya Karimjee. Hivyo wakazi, ndugu, jamaa na marafiki waliopo Dar na karibu na Dar watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho pale kwenye uwanja wa Karimjee. Baada ya mwili kuagwa Dar utapelekwa nyumbani Dar Kinondoni, na kisha Mei 8 ambapo itakuwa ni siku ya Jumatano, mwili wa ndugu Reginald Mengi utasafirishwa kupelekwa Moshi, ambapo huko ndiko chimbuko la Reginald Mengi na ndiko alipozaliwa. Mwili ukifika Moshi utakaa nyumbani na kisha Alhamisi tarehe 9 mwili wa ndugu Reginald Mengi utapelekwa katika kanisa la Kisereni KKKT kwa ajili ya ibada na heshima za mwisho, na kisha kuwekwa katika nyumba yake ya milele huko Machame Moshi. Maswali mengi yamekuwa juu ya mapokezi ya mwili wa ndugu Reginald Mengi toka uwanja wa ndege mpaka hospitali, toka hospitali mpaka uwanja wa Karimjee kwa ajili ya kuagwa, toka Karimjee mpaka nyumbani, na siku ya mwisho toka nyumbani mpaka kwenda Moshi. Kwani Dar es Salaam tumewaiona misiba ya watu wenye ushawishi mkubwa kwa Watanzania jinsi inavyokuwa. Kama tuliwaiona msiba wa Kanumba, hakuwa hata na pakupita. Vile vile tuliona mapokezi ya mwili wa Ruge Mutahaba, barabara zilijaa mamia ya watu na magari na kupelekea jiji kusimama masaa kadhaa kupisha msafara wa wasindikizao mwili, huku akitaka gari lililobeba mwili kuzimwa walisukume kwa machungu. Tunakumbuka ilifikia mpaka kuwafanya askari wetu kutumia mabomu ya machozi ili kuweza kuwasambaratisha waombolezaji. Sasa swali kubwa zaidi linakuja, je, mapokezi ya mwili wa ndugu Reginald Mengi yatakuwaje? Mtu ambaye ameyashika maisha kila mmoja wetu kwa namna yake. Bado hatujafahamu, lakini inaaminika yatakuwa mapokezi ya aina yake, na pia tunaamini vyombo vya ulinzi na usalama vitakuwa vimejipanga vizuri juu ya mapokezi haya ili kutoleta maafa au matatizo mengine kwa Watanzania. Sasa mtazamaji wangu, niambie wewe, unaona mwili wa Reginald Mengi ukifikishwa uwanja wa ndege ungepaswa kupelekwa hospitali kwa usafiri gani au kwa njia gani? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari zetu. Hii ni Limo Media na mimi ni Princess Kiuli 17.